Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya mrembo BRIANA TZ. Nadhani sasa hivi nikisema hilo jina la BRIANA TZ sio jina geni kwa wadau wengi na watu ambao wanamsupport au wanafuatilia game ya mziki, hususan watu ambao ni masupporters wa Konde Gang, Konde Music Worldwide. So kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba BRIANA ni kwa mara ya kwanza kabisa sasa hivi tumeshuhudia akiwa ni kwa mara ya kwanza kabisa nasema kwamba tumeona kwamba bibia BRIANA TZ ambaye ndiye official girlfriend sasa hivi wa Harmonize Konde Boy, na mwanadada huyu bwana na asili ya Australia. Ni kwamba kumbe inasemekana kwamba bwana Harmonize na bibie huyu bwana kwamba walikuwa na mahusiano au walikuwa wanapendana kwa muda mrefu sana sasa hivi, lakini Harmonize ameamua aweke mambo wazi. Sasa Harmonize bwana amefanya vitu vingi sana kwa ajili ya huyu binti. Kwanza kabisa ameunfollow almost, sio almost, ameunfollow definitely, ameunfollow watu wote. Harmonize bwana ameunfollow watu wote kupitia ukurasa wake wa Instagram, amemfollow BRIANA TZ peke yake ambaye ndo girlfriend wake. Kwa Harmonize bwana ameunfollow kila mtu, amemfollow mtu mmoja tu, bebe wake. Lakini sio hivyo tu. Harmonize pia ameonyesha zaidi mapenzi kwake kwa huyu BRIANA kwa kupost. Ameweka picha 9 kupitia ukurasa wake wa Instagram, na katika hizo picha 9 bwana ni kwamba ameweka picha za huyu binti kisha akaweka caption pale ambayo inasomeka kwamba been waiting for this moment to tell everybody what you mean to me. I just wanna love you in this life and respect every woman. Every woman like sister, friend, auntie and mom. I promise to be there for you lifetime. Welcome to my world, Queen BRIANA. So hicho ndo kitu ambacho amekifanya Harmonize. Ameonyesha kabisa kwamba jinsi gani anavyomkubali huyu binti mpaka amededicate posti hiyo kwake, kwa huyu mpenzi wake. Sasa watu wengi sana walikuwa wametulia. Sasa tunasikilizia kwamba je, bibie naye atafanya nini? Maana ni sasa hivi bwana ni kwamba watu wamekuwa wanamfuatilia sana, anakaribia sasa hivi ana follow takriban 80,000, yani anakaribia laki. Na kwa mara ya kwanza kabisa tumeona bwana bibie huyu BRIANA bwana amemtag Harmonize na ameweka posti ambayo hatujawahi kuiona. Ni posti mpya kabisa akiwa Harmonize bwana amevaa jezi za Lakers za kikapu. Naona Harmonize ameamua awe kabisa shabiki wa mpira wa kikapu kutokana na mapenzi yake wa huyu mwanadada. Huyu mwanadada anaonekana kabisa kwamba ni mtu ambaye anafuatilia sana mpira wa kikapu, hivyo basi Harmonize naye pia amekuwa shabiki wa kikapu. So Harmonize bwana huyu dada sasa BRIANA ameposti picha akiwa yuko na Harmonize Konde Boy, alafu wakapiga picha and then of course akamtag, alafu hapa hajaweka mambo mengi, hajaandika sana, yeye ameandika neno moja tu kwamba ameweka emoji tu ya kopa basi. Yani hicho ndo kitu ambacho bibie huyu ameposti. Na of course katika hii page ya huyu binti BRIANA ni kwamba hakuna posti hata moja ya mvulana. Yani katika page ya huyu BRIANA tumeipekua, maana ni page ambayo ina following 845, ameweka posti 169 akiwa na follow hao ndio kutajia 70,000, inakaribia 80,000 inaenda 100,000. Hakuna posti hata moja ya mvulana, lakini ndo hii posti ya Harmonize Konde Boy pekee. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen bwana this time around. Lakini bwana katika hiyo posti sasa watu wengi sana wamekuja kuweka comment zao, na moja kati ya comment ambazo tumeziona ni Mwijaku ameweka comment mbili katika page ya huyo BRIANA baada ya kuposti picha akiwa wamepakatana na Harmonize. Sasa comment ya kwanza kabisa ambayo tunaiona hapa ya Mwijaku ameandika kwamba Methali 6:32 mpaka 35, ameandika kwamba mwanamume anayezini na mke wa mtu hana akili kabisa, huyo hujiangamiza yeye mwenyewe, atapata majeraha na madharau. Fedhea atakayopata haitomtoka, maana wivu wa mume humfanya kuwa mkali kabisa. Wakati atakapolipiza kisasi hana cha kuhurumia. Hatakubali fidia yoyote wala kutunzwa na zawadi zako nyingi. Ameandika hivyo mtu mzima Mwijaku. Kitu ambacho ameandika hapa Mwijaku ni kwamba hatuelewi yani kinamaanisha nini kiukweli. Ameandika maneno ya kwenye Biblia. Sasa hatujajua alikuwa anamaanisha nini, lakini tutafuatilia hili swala kwa ukaribu and then tutakuletea update kwamba Mwijaku alikuwa anamaanisha nini, maana watu wengi sana wameonekana kama vile hawajamuelewa kabisa Mwijaku kuhusiana na hili, maana ameandika hapo vitu vingi sana. So lakini all in all ni kwamba hicho ndio kitu ambacho kimetokea, na of course mambo bwana yamekuwa ni moto kweli kweli. Mapenzi sasa ya Harmonize na huyu bidada yamekuwa ni public na kila mtu amekuwa akiyafuatilia. So ukiachana na hilo, watu wengine sasa wa Tanzania, maana bidada huyu bwana amegain popularity kubwa sana na amekuwa maarufu sana huku Tanzania na watu wamekuwa wakimfollow sana, na pia vile vile wamekuwa waki comment sana katika page yake, japokuwa labda atakuwa haelewi Kiswahili, lakini of course atakuwa anapata 1 2 3 nini watu walikuwa wanaandika, lakini mengi sana ni kuonyesha kushow love kwake na vitu vingine kama hivyo. Kuna mtu hapa anaitwa Victor Mom ameandika wifi. Kuna mtu mwingine anaitwa Mkushi 98 amesema kwamba we love you. Kuna mtu amesema bwana penzi limetaradadi, anaitwa Sharifa 53. Kuna mtu hapa anaitwa Kim Junior 9 amesema bwana wa Makonde hawana shombovu moto. Alafu ameweka emoji za mikono juu. Kuna mtu mwingine anasema bwana unyama sana mtu mbadi, anaitwa Mesha Kichumi. Kuna mtu hapa anaitwa Mteni Perfume Mbeya ameandika bwana Shemela. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Anzi Jucha amesema kwamba bwana one love Shemela. Kuna mtu mwingine amesema bwana hii couple goals, anaitwa Joe Emily Junior. Kuna mtu mwingine anaitwa Azi Jucha amesema kwamba Azi, huyu anaitwa Enzi Jucha ameandika kwamba bwana asante sana studio. Kuna mtu hapa anaitwa Brian Noisy ameandika kwamba bwana true love. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Clan Jo, Clan Jo amesema bwana Makonde kajituliza. Bwana, kuna mtu mwingine bwana da. Huyu hapa anaitwa Cool Boy underscore amesema bwana dada, unamjua Kajala? Ameuliza hivyo. Kuna mtu mwingine bwana da Konde Boy Jeshi. Kuna watu comment hapa zimekuwa ni nyingi kiukweli. Kuna mtu hapa anaitwa Felix Nukta 1 ameandika kwamba bwana shemeji karibu sana Tanzania. So hizo ndo comment za wadau, comment za watu tofauti tofauti kuhusiana na issue ambayo imetokea hivi karibuni baada ya bwana dada huyu BRIANA kwa mara ya kwanza kabisa kumposti Harmonize Konde Boy kwa mara ya kwanza ni katika page yake ambayo hatujawahi kuona ameposti mvulana yoyote, amemposti Harmonize kwa mara ya kwanza. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Sasa wewe pia ukiwa kama mdau unazungumziaje swala hilo? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, na pia vile vile hakikisha basi unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unapata update zaidi. That's it. Your boy is out.